Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Machi 3 na kichwa cha somo kinasema kiburi hutangulia anguko. Fungu ni katika Mithali 16 fungu la 18, nalo limeandikwa kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa wasaa huu. Muda huu tunapojifunza neno lako, fungua akili zetu tuweze kuelewa. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Shetani alianguka kwa sababu ya tamaa yake ya kuwa kama Mungu. Alitamani kuingia katika mashauri na makusudio ya Mungu ambayo alitengwa nayo kwa kutokuwa na uwezo wake mwenyewe. Kama kiumbe aliyeumbwa, kufahamu hekima ya yule asiye na kikomo ilikuwa ni kiburi cha tamaa hii ambayo kiliongoza katika uasi wake, na kwa namna hiyo hiyo anatafuta kusababisha uharibifu wa mwanadamu. Dhambi ilianzia katika kutaka ukuu. Lusifa, kerubi afunikaye, alitamani kuwa wa kwanza mbinguni. Alitafuta kupaa na kupata umiliki wa viumbe vya mbinguni ili kuwatenga mbali na muumba wao na ili kujipatia yeye mwenyewe heshima yao kuu. Hivyo basi, alimwasilisha Mungu vibaya, akimchukulia Mungu kuwa tamaa ya kujikweza. Alitafuta kumpandikiza Mungu mwenye upendo tabia zake mwenyewe zilizo mbaya. Laiti kama Lusifa angetamani kuwa kama Mungu aliye juu, kamwe asingeliachilia nafasi yake aliyopewa mbinguni. Kwa kuwa roho ya Mungu aliye juu hudhihirishwa katika huduma isiyo na ubinafsi. Lusifa alitamani uweza wa Mungu, lakini siyo tabia yake. Alijitafutia yeye mwenyewe cheo cha juu zaidi, na kila kiumbe anayechochewa na roho wake atafanya vivyo hivyo. Kila mara kiburi na tamaa vinapoendekezwa, maisha yanaharibika. Na kwa maana kiburi, kutohisi kuwa na uhitaji, huufunga moyo dhidi ya baraka zisizo na kikomo za mbinguni. Kiburi cha moyo ni sifa ya tabia mbaya ya kutisha. Kiburi hutangulia uangamivu. Hili ni kweli katika familia, kanisa na kwa taifa. Watu wa Mungu wanapaswa kunyenyekeana wao kwa wao, washauriane wao kwa wao, kiasi kwamba ukosefu wa mmoja utoshelezwe na utoshelevu wa mwingine. Mungu anachukia kiburi, na wote wenye kiburi na watenda mabaya watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza. Mjifunze kwangu, Yesu alisema, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu na moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mathayo 11 fungu la 29.